Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha miaka 5 umetufanya Wazanzibari tumekuwa na furaha sana kwa mafanikio makubwa. Sasa kwa mnasaba wa jambo hili, hizo kelele ambazo zinazungumzwa nje huko baadhi ya watu, Mheshimiwa wenzangu wameyasema vizuri tu, sitaki hata kuyarudia haya. Tunahitaji maendeleo ndani ya Zanzibar, si jambo jingine lolote. Na maendeleo ya kweli ya Zanzibar yataletwa na Daktari Hussein Mwinyi kwa miaka 5 mingine inayokuja. Na alisema hilo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mifano hai ambayo umedhihirisha kwa Wazanzibari tokea tarehe 2 Novemba pale uliposhika serikali. Asiyeyaona haya, asiyeyasikia haya, huyo hataona mpaka ile siku ya kuambiwa ingia peponi, pia hataona. Na hatasikia hataki ambayo pepo hii hapa ingia, yeye hatasikia. Huyo itakuwa si wa kuona wala si wa kusikia. Niendelee kukutia moyo Mheshimiwa Rais, kazi kubwa umeifanya na Wazanzibari tunakuhitaji kwa miaka 5 ijayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, amjalie rais wetu heri, lakini atujalie uchaguzi wetu tumalize kwa salama na amani, na tuendelee kudumisha amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, wanaopinga sisi mimi najiuliza moja tu, hawa wanapinga maendeleo au wanapinga kitu gani? Maana sijui wanachokipinga. Wanapinga maendeleo. Ukisema leo tumekuja kufungua soko zuri kama hili, soko kubwa kama hili, mpaka mzungu amekuja ameona 5 star hotel, alafu wao wanapinga. Maana yake tafsiri yao ni kwamba hawayataki haya. Hivi vitu haviwezekani. Mheshimiwa, hatuwezi kurudi nyuma hapa tulipofika sisi, tunasonga mbele. Anayetuvuusha kwenye eneo hili miaka 5 ijayo hadi 2030 ni Daktari Hussein Mwinyi. Hili tunalisema iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua. Nasikia wanazunguka huko leo, wako Pemba, watarudi Unguja, watakwenda Dar es Salaam, lakini shughuli Mheshimiwa Oktoba 29 iko pale pale. Na niwahakikishie wananchi, kila tunapokwenda, mimi nimekuwa nikizunguka Zanzibar nzima kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kuangalia miradi, kuzungumza na wananchi, kusikiliza shida za wananchi, ili baadaye niziwasilishe kwa Mheshimiwa Rais azitekeleze, nami sitekeleze. Kila ninapokwenda Mheshimiwa Rais, wananchi wanakushukuru sana, wananchi wanakupongeza sana, na wananchi wanakuombea dua sana. Dua hizo na shukurani hizo zinafika kwa Mwenyezi Mungu, na naamini Mwenyezi Mungu atazisimamia hizo, na kwa nia njema na nia thabiti ulionayo juu ya Wazanzibari, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie utashinda ushindi wa kishindo.